Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, nikukaribishe tena katika meza yetu ya habari, ambapo mezani muda huu tunayo habari kuhusiana na uteuzi wa Ole Lengai Sabaya aliyewahi kuwa mteule wa rais katika wilaya ya Hai akiwa kama mkuu wa wilaya ya Hai, ambapo baada tu ya Mheshimiwa Rais aliyemteua ambaye ni Dr. John Joseph Pombe Magufuli kufariki dunia, Sabaya aliingia katika maswaibu mazito sana ya kushitakiwa, huku akiwa na kesi kadha wa kadha zikiwemo kesi za uhujumu uchumi. Sabaya akaenda akapambana, mwisho wa siku akawa ameachiliwa huru baada ya kukiri makosa na kulipa faini ya shilingi milioni 5, kitu ambacho kinaitwa plea bargaining. Sasa baada ya Sabaya kuwa ameachiliwa huru na sasa yuko uraiani, hivi karibuni kumekuweko na tetesi ya kwamba Ole Lengai Sabaya yuko kwenye rada za mkuu wa nchi, ya kwamba muda sio mrefu anaweza kuteuliwa ama kupewa nafasi ya kuwa mkuu wa mkoa wa Dar, na Albert Chalamila kuhamishwa Dar na kupewa nafasi ya mbunge wa kuteuliwa katika bunge la Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, na kwamba mpango wa Ole Lengai Sabaya kurudishwa kwenye system kama mkuu wa mkoa wa Dar unapangwa na Paul Christian Makonda ambaye ndiye katibu wa itikadi na uenezi wa sasa wa Chama cha Mapinduzi, kwamba yeye ndiye anayezishawishi system ama anayemshawishi mkuu wa nchi kwamba Sabaya anafaa kuwepo katika safu ya kumsaidia rais katika kuleta maendeleo ama katika kufanya kazi. Sasa basi, nataka nikuambie ya kwamba wahenga wanasema lisemwalo lipo na kama halipo basi linakuja. Je, ni kweli Sabaya amelengwa kupewa mkoa wa Dar auendeshe kama mkuu wa mkoa? Je, ni kweli Sabaya yupo kwenye rada za mkuu wa nchi kwamba atateuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Dar au kupewa nafasi nyingine yoyote? Je, ni kweli Paul Christian Makonda ambaye ni katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi wa sasa ndiye anayefanya mpango ili Ole Lengai Sabaya ateuliwe? Je, ni kweli Chalamila ataondolewa Dar na kupewa nafasi ya ubunge wa kuteuliwa na rais ili kumpisha Ole Lengai Sabaya jijini Dar es Salaam? Mpenzi mtazamaji wangu, najua umekuwa ukijiuliza maswali mengi sana baada tu ya kupata tetesi ama kupata taarifa ama kupata skendo katika sehemu mbalimbali, hasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba Sabaya mbioni kuteuliwa kuwa mkuu wa mkoa, tena mkuu wa mkoa wa Dar. Najua umekuwa ukijiuliza maswali kama haya ambayo nimekunyumburishia hapa. Sasa basi, yote hayo ni kusihi ungana nami kuanzia hapa mwanzo hadi mwisho. Tazama, sikiliza hapa kwa umakini, usitoke kwenye skrini yako mpaka mwisho, ili kusudi uweze kupata majibu ya kile ambacho kimekuwa kikikusumbua katika ufahamu wa akili yako kuhusiana na uteuzi wa Ole Lengai Sabaya. Lakini kabla tujakwenda mbali zaidi kuangazia kwa kina kuhusiana na Ole Lengai Sabaya kuteuliwa ama tetesi za uteuzi wa Ole Lengai Sabaya, napenda nikukumbushe ama nikuombe wewe ambaye ulikuwa bado haujasubscribe hapa katika chaneli hii, basi fanya kusubscribe sasa kwa kugusa kitufe cha subscribe kilichopo chini ya video hii kilichoandikwa neno subscribe, kisha utawasha alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kutokupitwa na matukio yote pindi yanapokuwa yamejiri. Mtazamaji wangu, ni takriban kipindi sasa tangu tetesi kuhusiana na Ole Lengai Sabaya kuteuliwa zianze, huku kukiwa na mkinzano kwamba tetesi hizo ni za uongo, wengine wakisema ya kwamba endapo itakuwa ni kweli kwamba Sabaya yupo katika rada za mkuu wa nchi kupewa nafasi ya uongozi katika nchi hii kwa mara nyingine tena, basi litakuwa ni jambo jema sana.
Sasa katika mkinzano huu ama mvutano huu ambapo wengi wameonekana kupenda Sabaya arudi katika mfumo na wengine kupinga kwamba Sabaya hafai kurudi katika mfumo, au wengine kusema ya kwamba taarifa hizo ni za uongo, mambo yamekuwa ni mengi sana. Sasa basi mimi nikuulize tu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu ya kwamba wewe upo katika upande gani? Je, wewe upo katika upande wa kusema ya kwamba tetesi hizo ambazo zimeenea ama zinazoenezwa sana katika sehemu mbalimbali hasa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Sabaya kuteuliwa ni za uongo, au useme ya kwamba upo upande ya kwamba ikiwa tetesi hizo ni za ukweli basi Sabaya yupo sawa, anafaa kupewa nafasi ya uongozi, ama useme ya kwamba Sabaya hafai kupewa nafasi yoyote ile ya uongozi. Kwa hivyo kufikia hapa, kwa yote tuziachie mamlaka, ndizo zinajua ya kwamba ni yupi anafaa na yupi hafai. Hivyo basi huenda mamlaka zinaweza zikawa zimeona ya kwamba Ole Lengai Sabaya anafaa kurudishwa katika mfumo na akapewa nafasi fulani na akafanya vizuri zaidi, kwa sababu tayari ameshajifunza, ameshapata funzo. Lakini pia mamlaka zinaweza zikaona ya kwamba Sabaya anafaa kulingana na ushauri ambao zitakuwa zimepewa na vitengo vyao vya ushauri ya kwamba Ole Lengai Sabaya anafaa kupewa nafasi fulani na anaweza akafanya vizuri zaidi ya alivyokuwa akifanya hapo awali. Lakini pia mamlaka zinaweza zikaona kwamba Ole Lengai Sabaya hafai kuwepo ama kurudishwa ama kuwekwa katika system ama kuwekwa katika nafasi nyingine yoyote ile. Mamlaka ndiyo zinajua ya kwamba Sabaya anaweza akafaa au asifae, anaweza akarudishwa au asirudishwe. Hivyo mimi nafikiri ya kwamba hizi ni tetesi tu, na kama ni tetesi basi tusizipatie nafasi kubwa sana, japo wahenga wanasema lisemwalo lipo na kama halipo basi linakuja. Inaweza ikawa ndio, lakini inaweza ikawa sio. Kuhusiana na hiki, wewe ni upi mtazamo wako ama ni yapi maoni yako? Hebu share mtazamo wako, maoni yako na sisi kupitia hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na uteuzi ama tetesi za Ole Lengai Sabaya kuteuliwa na kupewa mkoa wa Dar kuongoza akiwa kama mkuu wa mkoa kisha Chalamila au.